Maendeleo na mambo makubwa ambayo mama yetu, rais wetu mpendwa, mzalendo wa kweli, kama ambavyo naona vijana wetu wanasema, mimi ndio nimejifunza leo kutoka kwa vijana, na ni ndivyo alivyo, na mwanamke shujaa. Leo tulipokaa ama tulipopanga siku ya leo tusatoe tuzo na kumpongeza, kwa sababu sisi kama viongozi wa dini sio wanasiasa, lakini tuna watu, ninyi wote hapo, wengine washirika wetu, waumini wetu, tunapoona mambo yanakwenda vizuri serikali inafanya, na tukijitokeza kama hivi, ni kwa sababu tumekubali serikali inafanya vizuri. Kwa hiyo tunasema serikali yetu inafanya mambo vizuri. Kipenda piga makofi kwa kumpongeza rais wetu kwa ajili ya mambo mazuri anayofanya.
Na kwa nini tumelifanya hili? Ni kwa sababu tumetambua mchango wa mama katika taifa letu. Tazungumza kwa kifupi sana. Jambo la kwanza kilichofanya mimi na timu yetu ya Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya kufanya tukio hili ni kudumisha amani na utulivu ambayo mama yetu toka ameingia madarakani, kila mmoja kwa jicho lake ameona kuna utulivu. Jicho la mama limekuwa likitembea katika nchi yote na kuhakikisha kwamba Tanzania tunaendelea kuwa na amani. Lakini la pili, tumeona kitu kinaitwa utawala bora. Tumeona kwenye nafasi zote za uongozi, lakini katika maamuzi tumeona mambo mazuri yakiendelea katika taifa letu.
Hiyo viongozi waliokuja wamefuatia, na leo hii tunamshuhudia mama hodari, mama shujaa, mama mpambanaji, mama mwenye busara na hekima akipambana ipasavyo katika suala la elimu. Mama Samia Suluhu Hassan amejenga leo hii madarasa mengi katika nchi nzima. Tatizo la mtoto kutokwenda shuleni halipo tena, madarasa yametosha katika kila sehemu. Alipopata mikopo ya Uviko 19 tumeshuhudia uadilifu wake, fedha zile zimetumika vizuri katika ujenzi wa madarasa. Sote tunafahamu historia ya nchi yetu, na sisi wengine tukiwa wahanga, wakati tukisoma ilikuwa shule inaweza kafaulu mtoto mmoja tu kwenda sekondari. Haimaanishi kwa wengine hawajafaulu, lakini nafasi zilikuwa hakuna, madarasa yalikuwa hakuna. Lakini leo hii hali hiyo haipo. Hayo yalikuja kutokea hata baadaye kwa vijana wetu, hali ya madarasa yalikuwa machache, vijana walikosa nafasi za kusoma, lakini Mama Samia ameliondosha hilo, na mkoa wetu ni mshuhuda, tumepata mapesa mengi, madarasa mengi tumeshuhudia. Nafahamu takwimu na vielelezo sahihi, mkuu wa mkoa na wasaidizi wako wanaelezwa hivyo. Mimi si mtaalamu wa mambo hayo, lakini na uhakika kabisa mambo mapesa yamekuja na mambo yamefanyika. Lile ambalo sisi viongozi wa dini tumelishuhudia ni kuona wazi kabisa madarasa yanaonekana na tuliona shughuli za ujenzi zikifanyika. Hivyo hilo ni kubwa ambalo amelifanya mama, na hata tukienda mbali zaidi, sasa hivi elimu ni bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita ni bure, na elimu ya juu mikopo imeongezwa, hakuna tatizo tena la mikopo.
Nitoe shukrani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Viongozi wa dini wanavyoamua kufanya jambo kama hili, kwanza kabisa tunawashukuru. Lakini jambo la pili, viongozi wa dini wanapoamua kufanya jambo kama hili la kutoa tuzo kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mzalendo wa kweli na ni mtu mwenye utu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa wa Mbeya nimepokea tuzo kwa niaba yake, na niliweza kufanya mawasiliano, akasema kijana wangu, pokea tuzo kwa niaba yangu, na waambie na washukuru sana na asanteni sana. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa dini wanasema moyo usio na shukrani huangusha yale yote yaliyo mema. Kwa sisi tunawapongeza sana viongozi wa dini, mmekuwa na moyo wa shukrani kwa yale yote yaliyokuwa mema yataendelea kuishi. Hiyo ndio imani yetu.